Kwa hali iliyofikia inaonekana tunazidi kuonewa. Kila kiongozi anakuja na matamshi yake. Leo hii sisi tunapambana na kazi ngumu ya watu watoke mabarabarani, anakuja kiongozi mwingine anasema watoto warudi barabarani, masoko yafungwe. Je, hili jengo kubwa lilojengwa kodi zitalipwa na nani? Tunachokitaka sisi sasa hivi aje mkuu wa mkoa ndani ya soko la Chifu Kingalu, tumueleze matatizo yetu yote, mambo mengine yaendelee. Wafanya biashara wangu watulivu, hakutakuwa na ugomvi. Tunakaa hapa mpaka aje mkuu wa mkoa, atakaa saa 10 usiku tutamsubiri.
Jina naitwa Jafet Dickson Mahenge. Mahali hapa kilichotokea ni kwamba siku ya juzi mkuu wa wilaya alitamka kwamba wauza mboga mboga wote wa mkoa wa Morogoro waweze kuuza nyanya zao eneo hilo la hapo barabarani, barabara ya tunasema Islamu, ambapo sisi wa machinga zamani tulikuwa tunauzia. Akaja mkuu wa wilaya Albert Msando akatutoa akatuleta katika soko la Chief Kingalu. Matokeo yake tunashangaa anakuja mkuu wa wilaya anaruhusu wafanyabiashara wa mama wauza nyanya wauze warudi tena barabarani, wakati soko hili wametumia fedha nyingi, zimetumika fedha nyingi kujengwa soko, na ili soko liweze kupambana, ili liweze kufikia malengo na serikali ipate fedha yake. Ameshinda wateja hakuna, soko limelala leo, soko limelala.
Anaitwa Batuli Ibrahim, mfanyabiashara wa Kingalu, wa soko la Kingalu. Leo tumeamua kufunga soko letu kwa sababu kuna kauli tata tumezisikia na tumeona kwa vitendo, hatujasikia tu. Juzi tumesikia kwamba mkuu wa wilaya akatoa kauli ya kwamba wafanyabiashara holela warudi sehemu zao walizokuwa wakifanya biashara. Maanake kwa hapa tunazungumzia kwa Mroso na maeneo ya karibu yake. Kwa sio tulisikia tukawa hatujaamini, ni juzi kauli za kusikia hazikutustua sana. Jana asubuhi tumeamka tukaenda kutizama yale maeneo, ni kweli wamepanga, tukakuta wamepanga biashara na zimeenea, wamejaa. Kwa hiyo hii kitu kikatustua, tukafanya kikao na sisi. Baada ya kufanya kikao tukaazimia leo tufunge soko. Inawezekana soko halina umuhimu, labda mkuu wa wilaya akaamua soko lihamie Mroso. Kwa hiyo tumefunga soko tukiwa tunataka kuambiwa tupewe jibu. Je, hili ni soko tena au wamebadilisha matumizi? Na kama wamebadilisha matumizi waje watuambie kwamba tumebadilisha matumizi. Lakini kama ni soko pia watuambie kwamba hili bado ni soko. Watatupa utaratibu gani juu ya wale watu waliowaambia wafanye biashara holela barabarani?
Serikali ilishatenga maeneo ya watu kufanya biashara na tunaendelea kutenga hayo maeneo ya watu kufanya biashara. Kwa hiyo haiwezekani watu wakapanga biashara barabarani na wale watu wa sokoni watauza wapi? Kwa hiyo mimi nakuja kuzungumza na hao watu wa soko la Chief Kingalu warudi kufanya biashara zao kama kawaida, na watu wanaofanya biashara ambazo zinafanana nazo warudi kwenye maeneo yao, watu wasipange biashara barabarani. Maelekezo niliyotoa mimi ni kwamba watu wasipigwe, kwa sababu kuna kasumba ya watu kuwapiga mamalishe, kuwachukulia vyakula vyao. Waelekeze utaratibu, wanatakiwa wafanye biashara wapi. Sasa yawezekana kuna mtu ameleta taharuki kwa jambo ambalo halikuwa hivyo, na ndio maana nimeahirisha. Nilikuwa na kikao cha mkutano mkuu wa bodi ya korosho, kwa sababu halmashauri moja yangu ya Morogoro vijijini ni wadau wakubwa wa korosho. Kwa hiyo nimepata hiyo taarifa kama lisali moja lililopita, nimelazimika kuahirisha kuja kuzungumza nao, na uhakika tutakwenda vizuri.